Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole bwana ameweza kutoboa hapa siri nzito sana. Sasa sijajua kama Juma Lokole hizi siri zake ambazo kaweza kuzitoboa zina ukweli ndani yake au la hasha. Juma Lokole bado anazidi kutuaminisha kwamba bwana Paula ameolewa. Kwa wale wote ambao wanadhani kwamba Paula hajaolewa, Juma Lokole anawaambia Paula kaolewa na mahari yule bwana katoa. Mahari yule bwana katoa ambaye anaitwa Mr. Ali. Unaona bwana, kwa sababu Paula siku ya jana aliweza kutuambia yeye anaitwa Mrs. Ali au Paula Kajala Masanja. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana amekuja na jambo jipya sana. Ameweza kutoa taarifa kuhusiana na kiasi cha mahali ambacho Paula aliweza kutolewa. Kiasi cha pesa ambacho Paula aliweza kutolewa. Na kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost hapa, ni interview alikuwa anafanya na akaweza kuzungumza hayo mambo, ambapo naona hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo. Juma Lokole anasema hivi.
Yake amekula mahali yake amepewa kwa mikono ya bibi yake, maana hakupokea yeye, walipokea wazee. Alipokea milioni 50, milioni 50 pamoja na makorokoro yote, mkaji sijui wa babu, sijui kilemba cha nani, sijui kina nani nani, milioni 50 na ng'ombe hawa wawili basi
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Paula alikipokea.
alikitaka. Lakini yeye Paula mwenyewe alimpenda mtu wake, kwa hiyo yeye alikuwa anataka 500,000. Bwana mimi mfanyeni 500,000 tu mambo. Familia akasema hapana, wewe huwezi kwenda kwa milioni 500,000. Ukichoropoka huko yakikushinda tutakuwa tumenufaika na nini? Kwa hiyo hivyo yamemtoka. Bahati nzuri kijana Ali yupo vizuri.
Sasa kama tulivyosikia, Juma Lokole amesema kwamba bwana Paula alitolewa mahali ya milioni 50. Milioni 50 na ng'ombe wawili pamoja na makolokolo yote, sijui blanketi ya bibi, suti za babu, vitenge vya mama wadogo, sijui nani nani, lakini pia mahali aliyoipokea ni bibi yake. Hasa kama anapokeaje bibi wakati baba yupo jamani? Tuachane na hayo. Nataka niwasogezee comment za waja hapo wanasema nini. Yakaja akasema yani milioni 50 kwamba huo eti huo uchi wa Paula unasaga na kukoboa ama umenikera sana leo. Unaongea uongo na miwani yako kama bobo la kachori. Yaka mwingine akaja akasema bobo la kachori, fanya mchezo nini? Yakaja akasema kwamba kunywa soda nakuja kukulipia. Kwa sababu kwamba wacha kutubuluza unavyotaka Juma Lokole tafadhali. Yakaja akasema kwamba nakuja Juma, ukisemaga ukweli sura yako haiwagi hivyo. Yakaja akasema ndugu kwa anasema ndugu Paula ana nini cha milioni 50? Mwingine pia akaja akasema ila Juma Lokole mbingu utaisikia tu. Kwa sababu kwamba famasi ala nini, msemaji unajua majukumu yake huyo. Yakaja akasema ila Juma Lokole wewe ni muongo kweli kweli, hata sura yake inaonekana anadanganya tu, kisa anataka kiki. Mbwa wewe Juma Lokole, na huo ulimi wako unajua kutoa maneno matamu ya urongo. Anasema angeolewa Paula angekuwa WCB akapostiwa. Yakaja akasema Juma Lokole acha uongo na nikera. Yakaja akasema milioni 50 akatukana. Kasa kwamba ndoa tunayo hatuna. Yakaja akasema kwamba na kweli yupo vizuri, sio rahisi hiyo milioni 50, maana kuna walitaka milioni 500 lakini wakaishia kuolewa bure. Kina Diva the Boss. Yakaja akasema kabisa tena kwa maua tu. Kwa sababu kwamba kwa maua tena ya kunyauka baada ya siku 3. Yakaja akasema kidogo uongo unahitajika jamani. Yakaja akasema kwamba ana kipi Paula cha kulipiwa milioni 50 hata bikra jamani. Yakaja akasema Juma Lokole shetani yuko pembeni anajifunza umbea wako, Na unafiki. Anasema wewe kumtangaza mamake Mwenge Juma Lokole mbwa wewe. Yakaja akasema Juma Lokole unarorosoka shenzi sana wewe. Kwa sababu kwamba siku kifa anasema utakufa mdomo wazi. Kwa sababu kwamba kwa Paula yupi wa kutaka 500,000 usitupe muhaho sasa hivi. Mwingine akaja akasema Juma Lokole hapo umedanganya bila kupepesa macho. Paula kuolewa bado sana mpaka azalishwe. Kwa sababu kwamba Juma Juma Juma, muogope Mwenyezi Mungu. Wewe kijana wewe, hata macho yako upepesi. Yakaja mwingine akasema kwamba Juma Lokole nakupenda sana, ila hapo umenipiga, wadanganye wa Dar es Salaam wenzio. Kwa sababu kwamba utafanya watu wapungue kusikiliza mashamsham, maana unajua unatupigaga sana za uso. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ukidanganya hatuwezi kusahau wewe, hata uso wako unaonesha kabisa unadanganya. Kwa sababu kwamba mtu kuhongwa milioni range inawezekana na mnakubali, lakini mtu kutolewa mahali ya milioni 50 mnatoa povu, inategemeana kaolewa na nani. Tufanye wanaohongwa marenji ni waongo sasa. Huyu hapa ameongea fact sana kwamba Kajala Masanja alipewa marenji na Harmonize tena mawili kwa mkupua zaidi ya milioni 400 na watu wakakubali. Lakini Paula kutolewa mahali, sio kuhongwa, kutolewa mahali milioni 50 watu wanakataa. Noma kweli bwana, hiyo kweli fact point. Wakawa wamemalizia pia kwamba lakini jamani, inategemeana pia kaolewa na nani, sio kila kitu lazima tukatae. Mwingine pia akaja akasema kwamba we Juma Lokole wewe, hebu wacha kutupwaga. Mwingine akaja akasema waongo nyie bwana, waongo. Kwa sababu kwamba matangazo unachaji bei gani? Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.